Bwana, habari yako?
Salama bila samahani.
Samahani, samahani ndugu yangu, samahani sana. Bwana, mzima lakini.
Mimi niko salama, sijui hali yako.
Ah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kila siku anajalia heri. Eh bwana, mimi na matatizo ndugu yangu, nina shida.
Eh.
Mimi ni mkazi wa Arusha, ila nimekuja hapa Dar kuja kubalizi. Si unajua tunabadilisha mazingira ndugu yangu. Ila mimi na tatizo.
Sema, wewe unasema huna tatizo, huna tatizo. Niambie huna tatizo gani?
Yaani tangu nilivyokuja hapa Dar, yaani nilivyotia mguu Dar, sijapata mchumba, yani mchumba.
Ulivyofika hapa Dar.
Yaani ndugu yangu mimi kila siku nipo mwenyewe. Mimi nahitaji mchumba.
Sasa
Kama unaweza kunisaidia ndugu yangu, mimi nipo tayari kukupa pesa yoyote ile. Kama utanisaidia, nitashukuru sana.
kweli, yani wewe umeshindwa kupata mchumba Arusha, unakuja Dar es Salaam kutafuta mchumba. Dar es Salaam hapo unatafuta chumba.
Yaani kila mimi yani sijui na tatizo gani. Sijajua bado na tatizo gani. Ila nilivyokuona wewe kwa ujanja janja wako na mandhari, wewe ni mtu wa Dar, utakuwa unafahamu mengi.
Sasa sikiliza mimi Amina, homba unisikilize na uweke kwa kichwa chako hii, sawa?
Ndio. Sawa sawa.
Uweke kwa kichwa chako hii kabisa. Haya, nitakachokwambia, shida yako si hunataka upate mchumba, unataka mchumba mkubwa au mchumba mdogo mdogo?
Yaani mimi kwa mandhari mimi napenda vitu vya kujiachia. Mimi nataka mchumba mkubwa.
Basi kama hivyo umeshapata, kama ni hivyo ushapata, basi twende nikupeleke, kwa sababu hapa kuna wachumba wengi eh?
Unajua? Nijiachie.
Kuna wachumba kule, kuna wachumba huku, kuna wachumba huko, hao wote ushapata.
Kwa hiyo nitapata mchumba.
Tena leo hii sasa hivi unaweza ukapata, wala shaka ondoa. Lakini hami uko na hela,
Hela ipo, lakini sasa mpaka nione.
uko na hela hata hapo, basi sawa, twende.
Bwana. Hii ndio raha kuja kukaa Dar.
Sasa wewe unapata watu wengi sana wachumba, washapata wa kila aina, wakubwa wadogo, washapata mimi.
Nasikia Dar kuna watu. Bwana. Unajua mimi binafsi ukinisaidia kumpata mchumba nijifaidi.
Hilo shaka ondoa weye, hilo shaka ondoa weye, mbona hayo mambo madogo eh?
Hawa ndo wakarimu wenyewe hawa.
Mambo hayo madogo na tumeshafika hapa sasa hivi.
Nyinyi ndo wakarimu tunawatafuta. Umefika?
Unavyoona mimi nishasaidia wengi, uzuri kwamba tushafika. Kwanza nipe hela yangu weye,
Wewe kuhusu swala la pesa wewe ondoa shaka. Hela yako ipo.
nipe kwanza hela yangu.
Wewe ondoa shaka basi.
Shaka mimi mpaka niwe nalo, kwa sababu nishatapeliwa sana mie, nishapeleka watu kila sehemu.
Sema hilo swala la kutapeliwa kweli.
Ndo maana nataka changu, nipe na changu na wewe upate chako.
Mimi sina longolongo. Mimi ndo mtiningu wa mtingule.
Basi nipe pesa kwanza, kila mtu hape na chake.
Eh bwana, umeona 5,000 hii? Umeona 5,000? Nionyeshe mchumba.
Chumba,
Nakupa 20,000.
si unataka mchumba?
Mchumba mkubwa.
Hilo shaka hondoa. Sasa mchumba mwenyewe ndo huyu hapa. Unaona huu mchumba? Unaona jinsi ulivyo huu? Haujamalizika malizika tu, lakini mchumba ushapata.
Yuko wapi?
Mchumba wenyewe si unauona huu hapa? Umependa huu? Huu hapa unavyouona huu hapa. Mkubwa mkubwa kabisa huu mchumba. Sema milango tu ndo bado haijakamilika. Hapa ni sebuleni, pale chumbani.
Huyu karogwa. Eh bwana, hebu
Ukitoa pesa yako, ngoja kwanza. Ukitoa pesa yako unakarabatiwa huu mchumba. Unakuwa haujapapenda kwanza.
Njoo basi ndugu yangu, njoo.
Ngoja kwanza. Haujapapenda?
Subiri kwanza. Hebu 5,000 kwanza nipe 5,000 yangu nikupe 20,000.
Ngoja kwanza. Hii ni hela yangu tayari ushanipa.
Sawa, hela yako sawa. Nipe kwanza nikupe 20,000.
Sasa wewe fanya hivi, niongezee 15, nipe kwanza hiyo 20,000, au unataka unipe 20, nikupe 5, nipe 20, nipe kwanza hiyo 15 kwanza.
Nipe 5,000. Bwana sikia. Unajua wewe usijitoe ufahamu, unajua mwanangu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Sasa wewe umesemaje?
Mimi sikia, basi subiri kwanza, subiri kwanza.
Sasa tusipigane kwanza, umesemaje wewe?
Bwana ndugu yangu, subiri. Nataka mchumba.
Sasa huu ni nini? Huu sio mchumba.
Sijakwambia mchumba chumba, sijakwambia nataka chumba.
Unajua wewe ndio unataka kuchanganya mambo.
Nimekwambia nataka mchumba mwanamke, yani mwanamke. Mwanamke wenye wanamke wake, wenye shepu yake. Unaniletea gofu?
Sasa wewe umeniambia mchumba, wewe ndio utakuwa hauna akili wewe.
Wewe una akili timamu? Wewe hata kama wewe mchumba.
Umeniambia hivi, ngoja kwanza nikwambie. Huyu niambia kwamba wewe unataka mchumba na mimi nimekuonesha mchumba huu hapa.
Sijakwambia nataka kupanga au nikaishi kwenye nyumba. Nataka mchumba mtu, yani binadamu, sio nyumba.
Kama kweli wewe kilaza wewe. Wewe utakuwa kila wewe utakuwa ngoja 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 ngoja.
Kilaza shangazi yako mshenzi. Eh bwana, nasemaje? Rudishie, rudishie bwana, rudishie yangu. Mimi nataka mchumba na nikuonyesha mjengo. Wewe bwana, rudishie yangu.